Bwana mtazamaji, unapata vionjo hapa. Naomba niulize moja. Wanasema nyumba ambayo inakuwa na harusi haichelewi kufuata msiba. Klabu ya Yanga kwa sasa tetesi ni nyingi zinazoshia klabu kusambaratika kuliko kuunganika. Yanga tayari Nasreddine Nabi yupo na inasemekana anaongozana ataondoka na watu kwenye benchi la ufundi, lakini pia linatajwa jina la Mayele na yeye pia liko safarini. Mvunjiko huu wa Yanga kwenu wana Simba mnaupokeaje?
Mimi kama mtani wa Simba nafurahia wao kuvunjika vunjika. Ni kitu cha kawaida kabisa, kuvunjika vunjika kwetu sisi ni furaha. Lakini tukirudi kwenye soka, msimu huu mzima kwenye mashindano ya acha nisizungumzie ligi kwa sababu ligi yetu tunajua na makando kando yake. Kwa sababu kwenye ligi yetu leo msimu uliokwisha marefari waliochezesha mechi za Yanga ndo marefari wanaoongoza kufungiwa. Na kama wanaongoza kufungiwa, ingekuwa kuna kanuni ya kwamba timu inanyang'anywa pointi, leo Yanga asingekuwa bingwa wa Tanzania. Huo ni ukweli kabisa. Lakini pia tuje kwenye mashindano ya Confederation. Yanga wamekutana na bahati. Mimi nasema wamepata bahati msimu huu kwenye mashindano hayo, wamekutana na wepesi, wamefika mpaka hatua ya finali. Kwa hiyo timu inapokuwa kwenye peak, kocha anaonekana yuko kwenye peak. Unapokuwa unapata nafasi ukiwa kwenye peak ya kwenda kwenye timu nyingine, ni rahisi sana kocha kuondoka. Kwa sababu hujui msimu unaokuja itakuwaje. Unaweza ukadrop usipate tena ile nafasi. Hela za mpira zinakujaga mara moja tu, haziji mara nyingi. Na mafanikio huwa yanakujaga mara moja tu, na inapotokea nafasi haupaswi kuacha kutumia. Kwa hiyo mimi nampongeza Nabi kwenye hili, ameweza kucheza na alama za nyakati. Ameona niko kwenye peak, kuna timu zinanihitaji zipo juu zaidi ya timu anayofundisha, kwa hiyo lazima aende. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kinatokea. Pia niwakumbushe kwa Simba, misimu minne ambayo tumechukua ubingwa, wachezaji wetu wawili waliondoka. Baada ya kuondoka wale wachezaji, yes, baada ya kuondoka wale wachezaji timu ilipanganyika, makocha walikuwa wanaondoka, timu inapanganyika.
Miquissone na Chama.
Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinatokea kwenye timu ambayo inafanya inaonekana imefanya vizuri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea na ni kawaida. Kwa hiyo mimi nasema hivi, yani huu sio msiba tu wa kumwaga Nabi, ila msiba unakuja pale ambako Yanga inaenda kurudi sifuri.
Yaani Yanga bila Nabi na Mayele maana kirudi sifuri. Au unaona ikienda kuanguka?
Unamleta wachezaji sio Mayele, ataondoka zaidi ya Mayele.
Nipe za ndani. Na nani mwingine anaondoka?
Mimi nakwambia ataondoka Bangala, ataondoka Mayele, ataondoka Moloko, nafikiri na wengine, na Juma Shabani naye wataondoka.
Wacha wewe. Wacha. Oho.
Sasa kwa mfano wakiondoka hawa wachezaji, issue inakuja hivi, hata kama aondoke tu Nabi, Mayele abaki na wengine, anakuja kocha mpya.
Kivumbi na jasho.
Kocha mpya anakuja na mfumo wake, na kila mwalimu ana mfumo wake. Nabi amekaa Yanga kwa misimu mingapi mpaka amekuja kukliki kufanya vizuri. Ilifikia mpaka hatua walitaka kumfukuza. Umenielewa? Kwa hiyo mpaka mwalimu aje akae na kikosi, aelewane na kikosi, aielewe timu yake, afundishe. Wakati huo Simba kashakuwa bingwa.
Wakati huo
Simba ameshakuwa bingwa. Mimi nawaambia hiki walie waandae msiba mzito. Yaani waandae msiba mzito unakuja, kwa sababu timu lazima itashuka. Kwa sababu mpaka mwalimu mwingine, yani ni bahati kwamba mwalimu aje aklik kwenye yani mfumo wa mwalimu uendane na wachezaji watakao kuwepo kwa wakati huo. Lakini kwa sasa hivi mwalimu anapoondoka, manake timu inarudi chini.
usiku wa tuzo ni usiku ambao umeleta stori nyingi sana. Tuzo ya mfungaji bora imegawanywa mara mbili. Amechukua Fiston Kalala Mayele wa klabu ya Yanga, lakini pia amechukua Saido Ntibazonkiza wa klabu yako ya Simba. Wengi walikuwa wanaamini anastahili mtu fulani mtu fulani. Kwako wewe tuzo ilivyokwenda kwa wachezaji wawili ulipokeaje?
Kwa uzoefu wa Tanzania hicho kitu kilishawahi kutokea, nafikiri msimu wa 2016 17 ambako nakumbuka ilikuwa ni Simon Msuva na mchezaji mmoja wa Ruvu Shooting waligongana wakapewa vile kwa pamoja. So hata nilipokuwa nimeona hivyo akili yangu ili recall kule, japokuwa tunapokuwa tunazungumza kwenye mitandao na nini, sisi kwetu bana mambo yetu ni ya ile sijui tusemeje, ile kubalance. Unataka basi tu balance vitu vionekane, lakini ingekuwa ni nchi za wenzetu, manake kuna yule ambaye ana rekodi ambazo zimemzidi mwenzake atapewa kile kiatu. Kwa hiyo kwangu mimi Kwa sababu ni Watanzania, basi obvious nilikuwa najua lazima kitu kama hicho hapo kitatokea. So ni kitu cha kawaida, lakini ukifuata zile sheria za FIFA, aliyekuwa anastahili ni yule aliyekuwa na assist nyingi. Kwa hiyo aliyekuwa na assist nyingi alikuwa ni Ntibazonkiza. Kwa hiyo alikuwa anastahili kupata kile kiatu yeye pekee. Lakini sasa nataka tu niongezee kitu kwenye hili jambo.
Sawa.
Kwa kamati ya tuzo, kwa TFF, tujifunze kuipa thamani hizi tuzo. Kwa sababu mtu anapambana kwa through msimu mzima, anafunga magoli, anatoa assist, apewe haki yake yule ambaye amestahili. Tusiangalie vitu vya kubalance, tuna balance huku na huku, hapana. Hebu tuachane na hivyo vitu, tuweke kanuni ambazo hata siku nyingine hao wengine wanapata ile shauku ya kupambana, wanajua kwamba itatokea, mtu anajua anapambana hapa, nifanye nini, kama assist ina umuhimu wake, nifanye hiki, lazima kuipambania timu yangu ina umuhimu wake. Lakini unakuta mtu anapambana, amehangaika, mwisho wa siku mnakuja kupewa tuzo kama sadaka tu. Maanake pale sasa hata siku moja kuwezi kuwa na washindi wawili. Umenielewa? Hata leo ingekuwa ni uchaguzi wa rais wa Tanzania, marais wawili wakalingana kura, lakini lazima rais anabaki kuwa ni mmoja. So kwenye hizi tuzo pia waangalie, hebu waweke kanuni ambazo zinafaa, waweke kanuni ambazo zinastahili, wote tujue kanuni inasema nini na watu wafuate zile kanuni zinasema nini na wote tunyooke kwenye mstari. Lakini tuache hivi vya kupeana peana, hizi ni sadaka tunasema, na mimi naona ni kitu ambacho hakifai. Mshindi huwa ni mmoja, hakuna washindi wawili hata siku moja. Yeah.
Baada ya tuzo ya mfungaji bora, tuzo ilikuwa ilizua maswali mengine ya hapa na pale, tuzo ya beki bora. Dickson Job kutoka klabu ya Yanga alichukua tuzo mbele ya kina Inonga Baka, Bakari Mwamnyeto na wengineo. Watu wapo walioamini kwamba Inonga Baka alistahili kuitetea tuzo yake kwa sababu ana magoli matatu sijui na vitu vingine, watu walizungumza vitu vingi, pia namna ambavyo ana perform kwenye timu yake, kwa sababu Simba imefunga magoli machache, wakiwa naamini beki bora basi atakuwa kutoka kwenye klabu ya Simba. Kwako ulikuwa na mtazamo gani kwa tuzo ya beki bora?
Tunarudi pale pale kwenye hii kamati ya tuzo, kama ni wao ndo wanaofanya hao machaguzi, waache kubalance. Yaani Utanzania wetu, wa Tanzania sisi tunapenda kubalance kwa sababu tu yani hatutaki kutoa haki. Yaani tuna ile vitu vya kubebana. Mi kwangu mimi, mimi kama shabiki, kwa uelewa wangu mimi, hata sio Inonga, ningempa Kapombe, ana assist ngapi?
Ya, Shomari Kapombe assist 9.
Ehe. Alistahili kupewa. Yaani ni beki alafu bado beki ametoa assist. Kwa hiyo yule alistahili, mtu apewe haki yake, tuache vitu vya kubalance. Vivyo hivyo tuzungumzie tu in general. Tunaenda pia hata kwenye goli bora.
Ndio, goli bora pia lileta maneno kidogo.
Ukiangalia kwenye goli bora kuna magoli ambayo ni bora kuliko hata lile goli ambalo wamempa Mayele.
Fisto.
Yes, kuna magoli ambayo ni bora zaidi. Au wenyewe wanaangalia ubora gani kwenye goli, wanatakiwa waangalie kitu gani? Wanaangalia goli gani? Lile hata mimi naweza kwenda nafunga rahisi sana. Lakini angalia kuna magoli yamefungwa. Sisemei wachezaji wa Simba, lakini kuna ile moja ni I think ni mchezaji wa Polisi Tanzania.
Polisi Tanzania, kuna maji mengi, I think so, Coastal Union.
Lile goli ambalo piga nje ya 18. Basi mimi leo ningepewa nitoe tuzo lile la Polisi Tanzania, mchezaji lile ndo lilifaa kuwa goli bora kuliko la Fiston Kalala Mayele.
Kuliko la Fiston Kalala Mayele.
Lakini ndo hivyo, tunabaki kuwa kubebana. Tunaenda pia kwenye mchezaji bora. Kwani mchezaji bora alitakiwa awe mchezaji wa namna gani?
Unamaanisha MVP. MVP ikachukua Fiston Kalala Mayele.
Yaani vigezo vyao walivyovitumia ni vipi?
Hakuwa na wazi vigezo kama ni nini, lakini performance walikuwa wanaiangalia zaidi, ubora mchezaji kwa msimu mzima. Kwa hiyo kwao waliona hapo, lakini nyinyi wadau mnaona ilikuwa ilitakiwa iweje?
Ukiangalia tuache ushabiki. Mimi naweza nikazungumzia, sizungumzii ushabiki, tunazungumzia haki, tunasema ukweli.
Ndio kabisa.
Leo huwezi kumfananisha Ntibazonkiza na Mayele. Ntibazonkiza ameshiriki katika magoli mangapi? Amehusika kwenye magoli mangapi? Na huyu mwingine kahusika kwenye magoli 20, huyu mwenzake kahusika kwenye magoli 20.
29.
Nani anayestahili? Amecheza dakika ngapi na huyu kacheza dakika ngapi? Nani anayestahili? Kwa hiyo unapaswa kuangalia hicho kitu na kujiuliza kwa nini wanafanya vitu kama hivi. So wanajua wenyewe, wao ndo wanajua, lakini kuna mahali ambako tunakosea kama Watanzania, kwa sababu hivi vitu vinawavunja moyo wengine. Ili utoe hamasa kwa wengine, basi tuwe tunasimamia kwenye mistari ambayo inastahili. Ukipata nafasi ya kuwa kwenye kamati fulani, kufanya kazi fulani, fanya kazi iliyotukuka, fanya kazi ambayo nchi itakuja kukuheshimu, watu wengi watakuja kukuheshimu. Toa haki, lakini tuache kubalance. Tuache kubalance.
Kwa tuache hii kanuni ya kubalance, tuachane nayo kabisa.
Yaani hii kubalance tuache, eti kwamba mnaangalia huku na huku, hapana. Tutoe tu ubora. Simba haijachukua ubingwa msimu huu, yes, lakini ndio timu ambayo imefanya vizuri kwa msimu huu kuliko timu nyingine.
Kuna uzuri zaidi ya kuchukua ubingwa.
Ni timu ambayo imefanya vizuri kwa sababu gani? Ukiangalia takwimu zinaibeba Simba. Kwa hiyo kama takwimu zinaibeba Simba, maana ndio timu ambayo imefanya vizuri. Pia ni timu ambayo imefungwa magoli machache, ni timu ambayo imefungwa mechi moja tu msimu huu.